Mheshimiwa Daud Protas Venant, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nishukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, yametia moyo kwa Wanaigalula. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, nataka niulize maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, tulishafanya mchakato mara ya kwanza, tukapitia mchakato wote kama alivyotaja, lakini tulivyofika kwenye hatua ya mwisho kwenye kikao cha RCC walisema mchakato huo bado, lakini sasa unavyosema tumekwisha pita tena kwenye mchakato huo huo na tayari dokumenti zimekwisha tayarishwa kwa ajili ya vikao hivyo. Sasa serikali kupitia kwako waziri, hauoni haja ya kutoa maelekezo kwenye RCC? Wao sio hatua ya mwisho kutoa maamuzi, waziachie dokumenti zije wizarani ili ziendelee na mchakato mwingine. Lakini swala la pili, halmashauri ya wilaya ya Uyui ni kubwa sana na jiografia yake ni kila unapokwenda unaikuta Uyui. Sasa hamuoni kama serikali kutoa maelekezo ya kina kwa zile halmashauri ambazo ni competition ili kuweza kuzigawa ili kurahisisha huduma bora kwa wananchi?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Daudi Protas Venant, mbunge wa jimbo la Igalula kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amesema katika swali lake kwamba walifanya mchakato wa awali lakini kwa namna moja ama nyingine haukukidhi vigezo, lakini wamefanya mchakato wa pili ambao uko ngazi ya mkoa kwa maana kufanya RCC. Sasa sisi tunaelekeza mkoa wa Tabora kutekeleza wajibu wao kutimiza sheria hii kwa maana ya kufanya vikao vya RCC ili kupitia maombi hayo na baadaye kuwasilisha ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kadri ya mwongozo. Lakini pili, kuhusiana na maelekezo ya kugawa halmashauri hii kwa sababu ni kubwa, itakuja kulingana na tathmini ambayo itafanyika baada ya RCC kuwasilisha maombi hayo ofisi ya Rais TAMISEMI. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Anton Mwantona, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza. Je, ni lini serikali itaipa hadhi mji mdogo wa Tukuyu kuwa halmashauri kamili hasa baada michakato yote kuwa imeshakamilika? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, unao uhuru wa kujibu kama swali la nyongeza au swali la msingi.
Mheshimiwa Spika, naomba swali lije kama swali la msingi.
Asante sana. Mheshimiwa Oran Manase Njeza, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, na ningependa na mimi kujua kwa vile mchakato wa kupandisha hadhi ya mji mdogo wa Mbalizi ambayo ni mamlaka kuwa hali ya halmashauri ya mji ilishapitishwa kiwilaya na mchakato vile vile ulishapitishwa kimkoa. Je, ni lini sasa serikali itaipandisha hadhi hii mamlaka ya mji kuwa halmashauri ya mji wa Mbalizi? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kama unayo, kama huna lije kama swali la msingi.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Mheshimiwa mbunge amesema katika swali lake kwamba taratibu za awali za Mbalizi kupandishwa hadhi kuwa halmashauri ya mji zilishafanyika, naomba tulichukue hilo tufuatilie kama ilishawasilishwa ofisi ya Rais TAMISEMI, na baada ya hapo tutafanya tathmini kwa mujibu wa sheria na tutawapa mrejesho hatua ambazo zitafuata. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Omar Kigua, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Halmashauri ya wilaya Kilindi ina vijiji 102, vitongoji 611, kata 21 na tarafa 4. Je, ni lini serikali itagawa jimbo hili la Kilindi? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Omar mbunge wa Kilindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba nichukue hoja ya Mheshimiwa mbunge, tuende tukajiridhishe na takwimu ambazo amezisema, lakini tuone vigezo, lakini baadaye tuweze kufanya maamuzi. Baada ya tathmini hizo tutawapa mrejesho nini hatua inaweza kufuata baada ya tathmini hiyo. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.